Zainab.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kina mama walioko katika wilaya ya Liwale wamenituma niwasilishe kilio chao, hususan kutoka kwenye maeneo ya Ngongowele, Mirui, Lilombe, Kibutuka na Kiangara kwa uchache. Wana shida kubwa sana ya maji. Wanaomba serikali itoe kipaumbele katika maeneo hayo. Na mimi naomba kutumia nafasi hii pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuomba serikali itakapopata pesa, na kwa kuwa bado serikali yangu sikivu itaendelea kuwepo madarakani mpaka mwezi wa 10, ninaomba itoe kipaumbele kwenye maeneo haya ili wanawake wa wilaya hiyo ya Liwale wasipate tena shida ya maji. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Kawawa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Tushajibu swali hili hapa ndani ya Bunge, lakini kwa rai aliyoitoa kwa maeneo yote aliyotoa ikiwepo Mirui, ni kwamba kama nilivyosema katika jibu la msingi, tutatoa kipaumbele kuona kwamba miradi hiyo inatekelezwa kadri tutakavyopata pesa, lakini kilio hicho tumekipokea na tutakifanyia kazi.
Mheshimiwa Laizer.
Nakushukuru mwenyekiti kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa kuna katika maeneo kame taasisi za serikali zina matatizo makubwa ya maji. Je, kwa nini serikali isichukue utaratibu wa kuvuna maji ya mvua katika majengo yote yaliyoko katika maeneo kame ili kuisaidia maeneo hayo kupata maji wakati wa kiangazi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Michael Laizer kama ifuatavyo. Ni kweli nakubaliana naye na kwa hasa kwa wilaya yake na kwa maeneo ambayo nilifika, ni kweli ni maeneo magumu na ni makame na kupatikana vyanzo vya maji. Tunapokea ushauri huo, lakini juzi nilijibu swali hapa kwamba tumeagiza, na naamini kabisa ofisi ya Waziri Mkuu na kushirikiana na ofisi ya na Wizara ya Maji, tumeagiza halmashauri zote zitunge sheria ndogo ndogo kuona kwamba majengo ya serikali ambayo yanaweza kuwa na miundombinu mizuri ili waweze kuvuna maji ya mvua, na tayari halmashauri 29 zimeshatekeleza, na agizo letu ni kuona kwamba halmashauri zingine zote zinatekeleza hayo ambayo tumeyasema.
Asante.